Kufundisha kitu ambacho Mfalme Yesu akaniambia kwamba nikitaje tu madhabahuni pake, ambapo wanasema kwamba kila kitu ni roho. Amen.
Amen.
Wala wanasema kwamba hapa kwa madhabahu haya kile ambacho ukielewi niulize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulize ndio upate jibu. Amen.
Amen.
Usije ukasema wale wao wanasema. Uliza, napofundisha sikia, elewa. Na kama uelewi uliza, nitakueleza tu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hapa niko free na niko na nafasi mingi ya kunena nanyi, ya kuwaelezea chochote kile ambacho mwelewi, na muulize maswali yote ile.
Amen.
Nitawajibu tu. Amen.
Amen.
Kuna kipindi cha kuuliza swali, kuchukua maswali ya watu general, sio leo. Amen.
Amen.
Nita create tu hiyo nafasi hivi karibuni mara tena tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema ya kwamba kila kitu hubeba roho ndani yake. Amen.
Amen.
Na hakuna kitu ambacho hakibebi roho. Chochote, iwe ni mavazi, iwe ni aina ya nywele, iwe ni viatu, iwe ni mavazi hata ya kiume, manguo, vazi haya yako na roho. Amen.
Amen.
Nikasema jana ya kwamba ile nilivyo mavazi haya ni ya Mungu, ni ya kiroho. Amen.
Amen.
Nikaona mtu mwingine mahali kwa YouTube ameuliza swali, sikia. Hii vazi huwa ni uniform na sio hii yangu, kwa sababu hakuna mtu ako na hii. Aliuliza kuhusu vazi fulani ya mahali fulani tu. Amen.
Amen.
Akauliza huwa ni uniform ama iko na power? Hiyo basi huwa ni uniform ama iko na power ndani yake. Amen.
Amen.
Na mimi nasema hivi, wacha nijibu yule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii sio hii yangu alisema, sababu hii yangu hakuna mtu anavaa hivi. Na ukipata mtu amevaa hivi, huyo ni graduate. Amen.
Amen.
Mtu amegraduate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu sasa nimekuwa graduate kabisa, niko na hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sina kofia, kofia yangu ni hiki tu. Hii yangu alikuwa na rifaa kwa vazi fulani kama imevaliwa na mtu ambaye inaitwa Masi hapa. Amen.
Amen.
Na ambako aliuliza hiyo swali hakujua, anataka kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii vazi sio uniform. Amen.
Amen.
Hii vazi, mavazi kama haya ambayo unaona inavaliwa hapa kama hii. Amen.
Amen.
Songa hapa mama. Mavazi kama hii, jamani. Hii yangu haina mtu. Vazi kama hii sio uniform. Hii vazi ni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii vazi ni ya kiroho. Si kitambo alikuwa na basket na trousers na kitenge. Leo hii anavaa hii. Hii kitu ni ya kiroho. Amen.
Amen.
Nguo ya kiroho kama hii huwa na nguvu za Mungu ndani yake. Nguo peke yake hiyo. Amen.
Amen.
Wala sio mtu aende kwa duka apime, anunue, ashone kama hii na avae. Na afanane hivyo. Na avae hizo viatu za white. Na aweke hii kitu hapa, na asuke hiyo nywele, na aweke hiyo kitu hapa. Alafu akitembea mnasema, huyo. Amen.
Amen.
Sikia. Hii vazi ni ya kiroho. Hii vazi ni ya kiroho hii. Amen.
Amen.
Hii vazi nilipewa na Mungu mimi, nimpe yeye. Yeye hakujua. Amen.
Amen.
Yeye hakujua wala hakujua amefikia vazi gani. Kabla hii alikuwa na ingine ya kiroho vile vile. Amen.
Amen.
Mavazi kama haya yamebeba roho ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha niongee kuhusu yangu ambayo nimevaa. Hii vazi ya kiroho. Hii vazi iko na nguvu ndani yake tu.
Amen.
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 Siku moja nikasema hivi, mtu ambaye yuko na matatizo akipita karibu na mimi aguze hii vazi yangu tu, huwa anaenda na mwangaza. Na anapita tu, ipitana na mtu na aguze vazi yangu akipita, huwa anaenda na mwanga.
Amen.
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 Iko hai hii kitu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii kitu iko hai. Hizo viatu ziko na nguvu, ni za kiroho. Hii kiatu sijaenda kununua pale na nikavaa. Mguu wangu huu huwezi ukavaa kiatu kingine. Unaona kama sijavaa kiatu, niko na sandals. Na sandals ni rangi fulani.
Amen.
Iko na roho ndani yake.
Amen.
Iko na nguvu ndani yake.
Amen.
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 Nguvu za Mungu kwa hizi mavazi ambazo mimi huvaa hizi tu ni nyingi na ziko mpaka kwa hii kitu hii.
Amen.
Hizi nguo zote. Mimi mavazi ambayo nayavaa ni ya kiroho, iko na nguvu za Mungu.
Amen.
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 Vile vile haya mavazi ya huyu mtu Yako na roho wa Mungu ndani yake.
Amen.
Sio uniform. Amen.
Amen.
Lakini kuna mtu anaweza enda kuvaa, kununua na ashone na aweke. Huyu mtu hizi vazi anavaa mpaka viatu viko na nguvu za Mungu ndani yake.
Amen.
Ni za kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hii kitu ya nywele huwezi mpata na ingine.
Amen.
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 Nilimpa hiyo. Mimi ndio nilimpa hiyo kitu. Amen.
Amen.
Mimi ndio nilimpatia hizo viatu, aina ya kiatu.
Amen.
Zile nyingi za white kabisa. Nyingi hiyo. Kwa nini hiyo? Ni ya Mungu alinionyesha hiyo, singeweza kumwambia twende tukanunue ingine. Na singemtuma enda nunua. Huyu mtu naendanga na yeye. Na kabla chochote hata kumtuma hiyo cotton red, mimi naendanga na yeye. Lazima niangalie which cotton is that. Amen.
Amen.
Kuna cotton ambayo sio cotton, iko na kitu kingine ndani. Mimi ndio nachaguanga. Mimi ndio najua. Mimi ndio nilionyeshwa na Mungu, sio yeye.
Amen.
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 Not any white. Anaweza akavaa any white. There is pure white ya mbingu. Amen.
Amen.
Mimi naijua, mimi ndio mimi huenda kununua hiyo kitu. Amen.
Amen.
Mimi ndio huenda kununua hiyo, na ikishona mimi ndio niko hapo. Mimi ndio najua vile nashona, sio yeye.
Amen.
Jamani, hivyo sio kumtumia vibaya. Mungu amenionyesha mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha muonyesha yeye. Ni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo nikasema ya kwamba mavazi yako na roho, mitindo ya nywele iko na roho, wala vile vile viatu viko na roho fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu hakina roho, kwa sababu kila kitu kiko na mwenyewe hapa chini ya jua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye hizi mavazi ni Mungu mwenyewe. Mwenye haya mavazi ambayo huyu mtu huvaa hapa, ambao mimi ndio nimempa, ni ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Anaijua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simuliona mwingine hapa nikimwombea hapa, alipewa basi fulani na Mungu hapa. Amen.
Amen.
Yule mama, ile basi ambayo nilimpatia, na yule mama yeye huwa ni Asha kwa hii madhabahu. Amen.
Amen.
Yule mama, ile basi ambayo nilimpa, Mungu alinipatia ikiwa hivyo kabisa.
Amen.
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 Material nilipewa mimi, vile inashonwa nilipewa mimi, kila kitu nilionyeshwa mimi.
Amen.
Mimi ndio wapatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wa hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ndio wapatia. Hizo nguo wanaziombea kabla wavae.
Amen.
Hizo viatu wanaziombea madhabahuni kabla ni wavae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hiyo kichwa nywele niliombea kabla hii iwekwe kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo huyu mtu hawezi vaa ingine hata apende. Nilimwambia wewe kitambo, endelea kushuka mitindo ya nywele, shuka haraka haraka umalize, kwa sababu unaenda kuachana nazo.
Amen.
Akacheka. Haikuchukua miezi mbili. Mitindo ya nywele yote kando, hizo lines na hiyo extension hapo. Amen.
Amen.
Mimi sina na huwezi nipata nayo. Amen.
Amen.
Mungu hajanipatia hiyo. Mungu alinipatia hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningesema kwamba kila vazi hubeba roho ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nitoke kwa huyu. Nimesema hizi ni za kiroho. Hizi ni za kiroho. Hizi ambazo mazi ni za kiroho. Mpaka viatu ni za kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema mtu hata hizo zingine za huko ndani nazijua mimi za kiroho tu vile vile.
Amen.
Hawezi akavaa rangi yote ile anafikiria yeye. Ninamwambia mimi ile utavaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikimwambia ni hiyo atafanya.
Amen.
Hawezi fanya kitu kingine, akifanya kingine anashuka kiroho. Amen.
Amen.
Hivyo hivyo haiwezekani. Ni za kiroho. Ni Mungu amenipa mimi madhabahuni pake. Ni mtu asikie na atii na afanye.
Amen.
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 Watumie jiki wafue wote vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi nguo ilikuwa naziona kitambo zikivaliwa kule. Nasema jamani, hizi vitu kwani watu hawachokangi hizi vitu ndefu za white? Sikuwa najua siku moja nita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nishavaa white na nikatoka kwa white kitambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka huu sijaivaa white kwa mwili wangu huu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka ulipoanza nikasoka kidogo nilitoka kwa white. Yesu akanipatia ingine na ingine na ingine, niko kwa ingine. Anga tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiroho unashinda kiwango gani? Unagonga wapi? Unapika wapi?
Amen.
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 Acha nitoke kwa hizi nguo za kanisa za Newlife za NairobiAltar.
Amen.
Naongelea Newlife NairobiAltar. Za Bwana.
Amen.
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 Mimi ndio wapatie hizo vitu unaona wanavaa. Wala hakuna mmoja anaenda kusema haifanani na fulani. Kwani inafanana? Kwani Mungu aliponipatia alifananisha na mtu? Hii madhabahu haifanani na nyingine. Hii madhabahu ni Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Yeye ndiye ananielekeza tu. Na kila ananiambia ndio anafanya. Amen.
Amen.
Nikasema ya kwamba Ambayo unavaa manguo, nguo vazi, ujue kila vazi iko na roho ndani yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kila vazi, nani anajua mavazi inaitwa tight, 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 tight. Si yako. Kuna vazi ambazo zinaitwa tight, zinavaliwa na wasichana, zinavaliwa na mama.
Amen. Amen.
Tight na longi zingine zinakuanga ziko na pit nyingi, zinakuanga na pit, alafu mguu ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinaitwa nini hizo? Sasa hapa hakuna watu wamevaa hizo. Amen.
Amen.
Tights, hizo longi, jeans, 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 tight jeans ya wasichana, si mnazijua hizo wanaita ziti pipe, zinaitwa nini? Ziko na mwenyewe, na mwenyewe anajivunia, na mwenyewe anapiga kifua, na mwenyewe yuko anafurahi. Kwa nini? Mwenyewe yuko. Hizo vitu hubeba roho gani? Tights, wacha tuseme tu tights kwa ujumla. Tights na hizo mzilongi wanaita nakatembeanga zikikaa hivi, zinaitwa nini? Nimesahau. Parazo. Na miti na mnazijua. Inaitwa nini tena? Parazo. Hizo longi ndio zimejaa Nairobi. Na imejaa kwa wamama na wasichana wadogo na watoto wa kisichana. Amen.
Amen.
Wanavalishwa wala hawajui, wanasema ni fashion, hiyo ndio imetokea, ndio mpya. Haujui mwenyewe mwenye kuachilia hiyo roho ambayo imebeba ndani yake ni gani? Uzizi moja kwa moja. Mtu ambaye anavaa tight, anavaa hizo parazo, anavaa na hizo ziko nyingi. Siku hizi nimejua wanatoa zingine ziko plain colors, lakini same same things. Mwenyewe yuko na ninamjua mpaka sura yake namjua mimi, pole kusema, lakini it is true. Amen.
Amen.
Mwenye hizo longi ni mzizi, imekwanga imebeba roho gani? Tights na parazos na hizo longi zote hizo tights, hizo vitu wasichana wanavaa, wanavaa wasichana wa mama, inapiga wanawake wote, wengine ni wazee na wanavaa. Jamani, unajiuliza sasa, yeye anavaa, unakutana na mama anavaa, na mama ni mama, anamaanisha mama wa 60 years anavaa parazo, na msichana wake amevaa tight, na yule msichana wake mwingine, na msichana wa huyo msichana ambaye ni mjukuu wake anavaa parazo ya blue, mwingine naye anavaa ya polka dot, na mwingine anavaa maua, na mwingine hapo naye ni mjukuu wa tatu. Ama okay, kuna mama, msichana wake, mjukuu na kitukuu. 4 generations wote wamevaa tights na wameenda gym. Amen.
Amen.
Na mama amevaa kitu kako hapa, yeye ni shosh. Amevaa kamfuko kingine kwa mgongo, anatoka gym. Na nyama zimeanguka, amepaka, amesugua uso, imechange color. Lakini kitukuu wake pia anajua kujipaka na kufanya makeup. Nani anadanganya mwingine hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko kwenu, msichana wako ameolewa na akarudi, wewe mwenyewe uko na msichana wako hapo, na msichana wako mwenyewe mtoto wake pia amezaa, na yeye mtoto wake pia ako na girlfriend, ako na boyfriend, analeta hapo kwa hiyo nyumba. Nini inaendelea hapa? Huwa anasema ya kwamba jiulize swali saa zingine. Hebu maisha ikufikishe mahali usimama kwanza. Simama kwanza ujiulize swali, kwani ni nini inaendelea hapa na maisha yako? Si ujiulize swali. Simama wakati mwingine jiulize maswali kuhusu wewe na familia yako, kuhusu maisha yako. Amen.
Amen.
Acha kuenda ukibebwa na upepo unakuvuta huku unakusukuma kule. Simama masaa mengine na ujiulize maswali tu kuhusu maisha yako na uzao wa tumbo wako tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukisimama ujiulize maswali, wewe unapata jibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu mwenyewe atakupatia jibu tu. Amen.
Amen.
Lakini kama unabebwa na upepo na huku na huku, hiyo wacha nitoke huko. Simama wasaa wengine. Wazazi wenzangu, tusimame tujiulize maswali. Tutaponya vipi familia zetu? Tufanye nini kuhusu familia zetu zikombolewe na zipone? Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema kwamba jamani, sikia, Mungu ndiye ambaye anabadilisha watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wala kila vazi ambao unavaa na imebeba roho fulani, hiyo roho huwa inakuingia moja kwa moja, inakufanya mtumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu mwenyewe ndiye anabadilisha wanawe kwenye madhabahu yake. Asifiwe.
Amen.
Wala sio wewe mwamuzi. Nguo ambayo unavaa inakupendeza ukiwa umevaa tights, inakupendeza ukiwa umevaa top dogo sleeveless, huku kote kuko wazi na kifua kiko wazi, na unatembea na unakaa mbele ya vijana wako na ni wakubwa na wameoa na wewe ni mama na kifua yote kiko wazi, na unasema una sweat unaenda gym. Jiulize swali, je, jamani, heshima ilienda wapi? Mungu, heshima imeenda wapi kwa watu tu?
Amen.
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 Sio wao, kitu ambacho wanavaa ndivyo ambavyo vinawaelekeza vile wataishi.
Amen.
Unaweza sivyo?
Amen.
Nikasema kwamba vaa tights, vaa parazos, vaa dera. Dera, uzizi wote umebebwa na dera.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini watu hawajui. Watu wengi ambao wanavaa hizo vitu mnaita dera, hizo manguo hizo, nilikuwa naziona kule nikienda kule Mombasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Zimejaa, unaona ni kama yani hiyo ni kama ni uniform imevaa kanisa zima. Na huko wanakuja wamevaa tights na shorts ziko hapa, ndio wameenda Mombasa. Ukifika huko ziko kwa mfuko, wanaweka kwa mwili na wanaingia kanisa. Macho haya mpaka leo hii wanavaa hii, naona huko. Amen.
Amen.
Hawajui. Wao wanasema si huyo pastor anasema msiingie na nguo fupi hapa. Si ananunua dera aweke kwa mwili alafu atoke. Amen. Dera imebeba roho ya uzinzi, usherati, moja kwa moja.
Amen. Amen. Amen.
Watu wengi ambao wanavaa hizo vazi za dera huwa hawana mavazi ya ndani, huwa wako uchi, wako bure.
Amen.
Dera. Amen.
Amen.
Dera, tights na hizo longi. Mwenyewe yuko na ni kanono mwenyewe na mtu. Jamani, wanasema jamani, kila kitu kiko na mwenyewe hapa chini ya jua, kila kitu kiko na mkuu wake.
Amen.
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 Ukiwa mwenye hizo dera, mwenye hizo vitu vyote hizo, huyo huyo ndio mwenye kutoboa masikio huko. Atatoboa huku, ametoboa huku kote mwenyewe, atakuonyesha toboa masikio, toboa pua, toboa ulimi, toboa kitovu, vaa earrings kila mahali na uweke mapete everywhere, na nywele zingine za kuvalisha zinakaanga ndefu zinafika huku. Amen.
Amen.
Zake. Wesi ukavaa dera ukose kutamani hizo nywele. Wesi songa hizo nywele ukose kutamani tights. Wesi kusonga hizo nywele ukose kunyoa, kuanza kutamani kutoboa huku na huku. Amen.
Amen.
Wesi kuvaa na hizo nywele tu ukose kutamani zile zingine za macho hapa za hivi. Ni zake, zinakupendeza kwa sababu hiyo roho iko ndani yako. Amen. Ikiwa imekuvaa itakuelekeza, itakuonyesha vile itakavyo.
Amen.
Siko ndani yako, fanana na hiyo roho, itakuvaa tu. Amen.
Amen.
Itakuelekeza yenyewe ndio ikae smart. Ni wewe ukae smart na kumbe wewe unaharibika na unaishia kwa shimo na hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema hapa watu wavae manguo ambazo ziko plain, plain, plain colors. Amen.
Amen.
Inasaidia sana. Unaona kila maua ambao unavaa. Mwingine anasema maua hii ni nzuri, maua hii ni smart. Kila ua iko na kazi yake. Kila maua iko na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala kununua manguo iko na maua si wewe, ni uamuzi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maua zingine wenyewe ni wa chini ya bahari huko, wenyewe wako baharini. Chini ya bahari. Hizo print ni zao, maua ni zao. Watakuja kama uko na vazi yao kwa nyumba yako.
Amen.
Iwe ni curtain, iwe ni shuka ya kitanda, iwe ni bedsheet, iwe ni vazi ambayo unavaa.
Amen.
Iko na uko nayo. Ndoto mbaya ni watakuotesha. Si wanakuja kwa vitu vyao, si uko navyo?
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wala huwezi kukosa kuota nao. Na watakuja tu. Amen.
Amen.
Siku moja nilikuwa na blanketi fulani. Amen. Kwa nyumba yangu.
Amen. Amen.
Siku moja, si kitambo. Si kitambo. 2023. Amen.
Amen.
Sasa ni blanketi nzuri. Amen. Nzuri.
Amen.
Zile ambazo zinakuanga nzuri, nzuri tu, nzuri. Nilunua expensive tu. Ya maua. Sikuwa najua. Amen.
Amen.
Na zinatumia. Mtoto wangu anatumia blanketi inafanana na hiyo hiyo. Amen.
Amen.
Sababu nilinunua mbili. Amen.
Amen.
Moja kwangu, ingine. Nikijifunika hiyo blanketi siku moja, Yesu alikuwa ameanza kunionyesha kitu, nilikuwa nimeanza kumea kiroho. Amen.
Amen.
2023 niliona hivi, najifunika na niko chini ya bahari na najifunika hiyo blanketi yao. Amen.
Amen.
Nikatoa hiyo blanketi nikapeana. Amen.
Amen.
Nikakaa. Kuna wakati nilitoa malazi yangu, nikatoa blanketi, nikatoa bedsheets, nikatoa kila kitu na kila kitu, nikaanza kujifunika Masai shuka, sababu zote ziko na roho. Amen.
Amen.
Duvets zimejaa hizo maroho. Amen.
Amen.
Wala mtu ambaye ananunua hawezi akajua. Mimi husema nunua plain, plain, plain. Amen. Kama ni vitu vya malazi, nunua bedsheet plain, nunua bed cover plain, nunua blanket plain colors.
Amen. Amen.
Angalau hata kama ni kwa watoto na vitanda vya watoto, wawekee vitu plain, hawataota ndoto chafu. Amen. Nunueni mavazi ambayo ni plain colors, haina michoro, haina print, haina maua mengine.
Amen.
Amen. Sababu wengine unanunua na ni ua kabisa kabisa ya nyoka, chatu, roho ya baharini. Unanunua maua ambayo ni ya huko na unaweka kwa nyumba yako na unaanza kusema ni naota ndoto mbaya, na nikikuja hapa naombewa, nikienda ndoto mbaya zinakaa kidogo zinarudi. Uko na nini kwa hiyo nyumba yako wewe? Mavazi gani unavaa wewe? Sitakuja tu. Amen.
Amen.
Do away with such. Amen.
Amen.
Toeni vitu vingine. Na ukweli ni kwamba hatukujua na hatukujua na wala tungejua hatuwezi tukahusika kwa hizo vitu. Amen.
Amen.
Ziko zimebeba kila maua ni nyingi kwa vazi, ndivyo iko na hidden secrets ndani yake.
Amen.
Wala huwezi ukajua ambao unanunua. Ziko fiche, ziko kwa hiyo maua tu nyingi. Mimi hapa sioni watu ningewaonyesha example now. Hao wamevaa plain wote. Amen.
Amen.
Sababu wamejua na nimewaambia na nimewafundisha, wanajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Plain, plain colors inasaidia sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ya muhimu sana. Hata kwa nyumba yako weka plain curtains tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Weka plain, plain. Ni nzuri tu, rangi nzuri tu. Angalau siku moja nilikuwa na hiyo hiyo blanketi, wakati huo huo nilikuwa na curtain fulani jikoni pale, nilikuwa na curtain zangu za brown na ziko na maua ya brown beige. Kumbe ni nyoka iko tu hapo. Amen.
Amen.
Wala sikujua. Nilikuwa naota na nyoka kila siku mimi na sijui chatu kila siku, kumbe hii chatu ni ile duvet yenye najifunikanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo hiyo na sikujua. Amen.
Amen.
Na nikatoa, nilipozidi kutoa ndivyo sioti hizi ndoto. Ambao uko na vitu ambavyo viko na roho fulani, hiyo roho itakuja hapo, sababu inapitia kwa hiyo tu na itakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema ya kwamba jamani, hatukujua. Yesu ndiye anatufunulia hizi vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Viatu vimebeba roho ambao wanapanga zile wanataka boots ya wasichana. Napiganga hapa. Boots. Na wanapanga sana sana boots na tight jeans. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyewe si huyo huyo tu. Amen.
Amen.
Unapatwa na vijana upende usipende. Unapatwa na wewe ni mama umeolewa na uko na watoto wako wakubwa, utasimamishwa. Ukipita pale ni ksu, ukifika pale ksu, una hivyo. Wewe unakaa ni kama wewe ni mbuzi. Amen.
Amen.
Si wewe. Haya ambao umeyavaa mwenyewe ndiye ambaye ana attract watu.
Amen.
Ani wa kuattract wanaume. Hiyo roho, hiyo vazi ni ya kuattract wanaume tu moja kwa moja.
Amen.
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 Mwingine anavaa nguo plain lakini sliti iko hapa. Iko na mkato kutoka chini mpaka hapa. Amen.
Amen.
Nguo yenyewe inambana, anakaa ni kama amekuwa wrapped ndani. Tuvae mavazi ya heshima jamani, tujiheshimu tu.
Amen.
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 Nasema haya kwa sababu mimi ni mtu ambaye Mungu amenifundisha vitu vingi. Amen. Na kila vazi nikasema iko na roho tu. Ukivaa vitu plain, umeavoid vitu nyingi kwako na kwa watoto wako na kwa nyumba yako tu.
Amen.
Umeavoid vitu nyingi, umefunga milango mingi tu. Amen.
Amen.
Wala ziko nyingi, ziko kwa vibeti, ziko kwa mishipi ya kujifunga pets. Amen.
Amen.
Ziko everywhere. Wala huwezi ukajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ziko kwa chains, watu wanavaa chain zingine jamani, mtu unavaa chain na unasema ni chain na sio chain.
Moja kwa moja umefunga nini kwa shingo yako wewe? Kitu gani umevaa kwa vidole vyako unaita pete? Kitu na kila kitu nikasema kiko na kazi yake, na ukiwa umeenda umenunua, umeleta kwa nyumba yako, umevaa kwa mwili wako, hiyo roho umeiambia karibu. Jamani, Mungu atupatie hekima na ufahamu wa kiroho zaidi ya vyote. Tujue tukienda kununua mavazi, kununulia watoto wetu mavazi, unanunua mavazi ya aina gani?
Amen.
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 Amen. Kwa hiyo madhabahu nikasema kwamba jamani, Yesu ndiye mwelekezi kwa kwetu, kwa watu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Aina ya mtindo wa nywele kile kile iko na roho na yeye ndiye kuelekeza. Amen.
Amen.
Maana watu wanasonga siku hizi, kuna mtindo wa mama umetokea. Kuna kitu kimetokea kwa mama, wananyoa nywele. Kwa nini wananyoa? Wananyoa na hawanyoi tu. Ananyoa nywele na anachapa. Huku kuna chapa line fulani hapa. Amen. Unapata mtu amenyoa vizuri lakini hapa amekata line sana. Maana yake ni nini? Hamjui. Wananyoa na wanahakikisha hapa amechapa line hapa mbili, wengine wanaandika W hapa, wengine Z, wengine anaandika maneno ya vitu ambavyo ameona kwa celebrities kwa TV. Nikasema ikitoka inatengenezewa wapi? Mexico, Washington, inakuja kutestiwa Nairobi, Kenya. Ikitoka kutestiwa Nairobi, Kenya, roho fulani ina Nairobi, Kenya, South Africa na Nigeria. Pole lakini true. Amen.
Amen.
Test imefanywa katika mataifa hayo, lakini roho fulani, roho kama hiyo inatengenezewa mbali sana katika mataifa ya nje. Amen.
Amen.
Test inafanywa Nairobi. Nairobi, Nairobi, Nairobi.
Amen.
Kila kitu kinafanyika Nairobi na kinasambaa Kenya na kinasambaa Afrika.
Amen.
Nairobi, Kenya hapa. Amen.
Amen.
Kwa nasema kwamba kila kitu ukifika Nairobi unaweza ukauzwa na mtu na mnapiga story na anachapa bei yako. Anakuchapia bei, unachapiwa bei, unauzwa na ujui na ni rafiki na mnapiga story lakini unauzwa.
Amen.
Nairobi anything is possible. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nairobi kila kitu inawezekana na si shida. Sikia. Kama Mungu kwa macho yake makali akanionyesha makuu yake hayo na akanifunulia siri zake hizi zote. Jamani, we utasema nini ukiona mama ambaye ni mzee, mama ambaye amezeeka miaka 60, miaka 50, miaka 60 na atoi skati za jeans. Anavanga jeans. Jeans skirt iwe ndefu tu, na katika huo umri ni ndefu lakini jeans. Yule mama bwanake hawezi mwambia kitu. Yeye ndiye anamwanga kwa ile nyumba. Amen.
Amen.
Yeye ndiye ataamua leo ni nini na ni nini. Na maisha yake ni hiyo. Na huwezi mbadilisha. Na amezeeka na mama wake ako 70 years, lakini hakuna kitu anaweza mwambia. Amen. Akiambiwa kaa kwa hiyo kiti anakaa hapo mpaka usiku. Kaa hapo nitakuja kukutoa. Atakaa hapo mpaka akuje kutolewa. Na akisonga anajua ni shida. Amen.
Amen.
Yeye ndiye mwamuzi. Jeans imebeba roho gani? Jeans iwe ni skirt, iwe ni trouser, kwa men and both ladies. Imebeba roho ya proud. Jeans ukivaa unakuanga imebeba proudness. Kiburi. Proud. Jeans. Amen.
Amen.
Whether kwa wamama ama kwa wanaume, jeans imebeba roho ya kiburi. Kiburi. Proud. Amen.
Amen.
Mimi nilikuwa navaa. Na kweli ni kwamba nilikuwa na kiburi. Ningeweza kubeba mtu, kukanyanga mtu kwa kichwa. Na sijui ni kwa nini. Bora nimevaa jeans na nafanya biashara. Na nilikuwa mimi kwa biashara yangu mimi, kwa sababu nilikuwa ni biashara ya, nilikuwa nafanya kazi na wengi ni wanaume pale ndani. Biashara ya kuuza mitumba si rahisi, si eti kitu unaenda umevaa katikati kako hapo. Jeans. Amen.
Amen.
Na niweke simu hapa nyuma kwa mfuko. Na niko na pesa zangu na hapa nimeweka kibeti ya mshipi hapa. Wewe utaniambia nini? Amen.
Amen.
Imebeba roho ya kiburi.
Amen.
Jeans. Moja kwa moja.
Amen.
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 Ushaona mwanaume ni mkubwa lakini atoangi jeans.
Mtu ni mzee kabisa. Mzee inamaanisha mtu ni mzee, miaka imesonga, lakini yeye ni jeans na t-shirt, na ukipata watu wako na viatu zingine wanaita safari boots. Nani anajua safari boots kazi yake nini? Imebeba roho gani? Safari boots kwa men ama wanaume, kiatu ya safari boot imebeba nini? Mtu ambaye anapaa safari boot, hautakosa huyo mtu ako na kofia, na hautakosa huyo mtu anapenda kuvaa hizi vitu vya hapa macho hivi nyeusi zile za, lakini anapandishanga anawekelea hapa, kwa sababu si za kuona, si za kusoma. Vitu zinaitwa kwa nini? Si miwani, iko na jina lingine, sunglasses. Hapo sasa, mtu ambaye anapenda kuvaa jeans, safari boots, sunglasses, na zake si za hapa, zinawekangwa hapa za ukora. Amen. Anapanga kofia. Huyo mtu huwezi mpata na nywele ya white. Hawataki nywele za white, wanapakanga ile rangi nyeusi. Anakaa ama ananyoa yote na ingine anaweka ya black. Hawezi kubali kuwa mzee. Huyo amekataa kuzeeka na ako na 70. Jua linatua na amekataa kuzeeka. Ule mtu patie maisha yake ni kuzurura. Akiona gari rafiki yake na hana gari anadadia. Anataka kwenda Masai Mara kuzurura huko na kwa kupiga picha. Utakuwa unampata ako hivi tu. Ako na 70 years. Magoti itaanza kukataa. Wakati magoti itaanza akinama hivi inapiga kelele, ndiye atajua miaka imeenda. Jua linatua. Amen. Na ako na vijana wake watatu na wote wameoa, lakini wako kwenye biashara.
Amen.
Ako na vijana wake wanne na wasichana wawili wameolewa, wengine wamekataa ndoa, wengine wanaoa wakifukuza. Na yeye ako hapa na ako na 70 years, naye anaacha familia, anaacha mke wake na wajukuu wake, na anaenda Masai Mara. Na anazunguka huko na ameweka sunglasses hapa. Na anapiga na amevaa t-shirt ya Arsenal. Nani ambaye anajua Arsenal? Anavaa Arsenal na Man City. Amen.
Amen.
Na siku ya mpira anajua kuna ball leo, ako hapo. Anataka kuchelewa kwa kufika kwa nyumba yake, afika kwa nyumba yake saa 5 usiku. Ati kulikuwa na mechi leo. Kulikuwa na mechi na wewe uko na miaka jamani 70. Wajukuu wako wanaenda kuwatch mpira na wewe pia unaenda kuwatch mpira. Jua likianza kutua, limeanza kutua. Amen.
Amen.
Vitu ambavyo mtu anavifanya katika umri wako uzeni, na watoto wako mwenyewe wanaogopa kuzifanya, wajukuu wako wanazifanya. Sasa mtakuwa mnakutania kwa huko mkiwatch mpira, amevaa Arsenal na mjukuu wako naye amevaa Man City, anamwambia sasa jamani, babu anachoma, si babu anachoma. Yesu asifiwe.
Amen.
Sio wao. Amen.
Amen.
Mtu kama huyo utampata ako na mpango wa kando. Kitu cha kwanza hawezi akakaa peke yake. Maisha ambayo amejiweka, amekataa kuzeeka. Yeye bado ni kijana wa miaka 30, na yeye mwenyewe kweli wa mambo ni kwamba anaelekea 70 years, lakini maisha yake, mavazi yake, roho ambayo imemvaa inamuonyesha bado ni 30 years.
Amen.
Amen. Lakini kijana wake mkubwa ako na 50.
Amen.
Lakini yeye roho ambayo imemvaa, mavazi anayovaa, vile ana behave, behavior zake zote, kunena kwake. Hata hao ni wale unasikianga unakutana na mzee, umempa heshima zake tu. Anakuambia ni aje? Hey, ni aje katika umri fulani. Mungu afunge hicho kinywa chako.
Amen.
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 Jamani, anasalimia mtu ni aje, na yeye mwenyewe ni mtu ambaye anaishi, ukimwangalia unamheshimu kweli. Au nikasema ni wale wakiingia kwa gari wapatane na jinsia hapo ndani. Acha jaribu kusema nisimamie nika. Wewe umelipa gari, mimi nimelipa gari. Simama baba. Amen.
Amen.
Heshima. Heshima. Amen.
Amen.
Watu wajiheshimu tu jamani. Bwana asifiwe.
Amen.
Wala nikasema ya kwamba ni roho ambao umeita kwako, umeikaribisha, umeikubatia.
Amen. Amen.
Wanasema choka na roho ambayo inakutesa.
Amen.
Na itajua umechoka nayo na itaondoka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukichoka na roho ambayo inakutesa, ukiifikisha kwa madhabahu, anasema ya kwamba njooni kwa hii madhabahu tu. Amen.
Amen.
Roho mbaya itaondolewa. Ukitoka ukienda, utaenda kuvaa nguo ndefu kwa lazima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima utavaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anafua hayo mavazi ya aibu, roho ambayo imekufisha hiyo, anaweka yake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaanza kuvaa vitu za heshima tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisema za heshima si lazima ukavaa zinabeba chini kama zangu. Hii ni za Yesu tu. Amen. Nguo za heshima tu.
Amen.
Za heshima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu Kristo ni wa heshima na yeye ni Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala mahali pake madhabahu haya huwa anasema kwamba ukija hapa na umevaa kitu fupi, si mimi na huwa nakwambia kwamba enda ukavae vizuri alafu ndio ukuje. Amen.
Amen.
Lakini wengine wakiingia huwa wanafunga shuka. Wanafunga kama Masai. Masai shukas. Utaona wamekaa tu na wamefunga Masai. Lakini macho hii haiangaliangi nje. Angalianga hiyo ambayo imeficha hapo. Amen.
Amen.
Hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiona ni fupi, vaa wakati mwingine. Si nishaambia watoto wengine hapo walikuja na tights. Nikamwambia jamani sikia. Alikuwa amevaa tights ndani ya nguo. Amevaa nguo fupi, ameweka tights chini. Amen.
Amen.
Imetokea kule chini, nikamwambia asifai. Hizi zitawaingiza pabaya.
Amen.
Wala hawakujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakujua. Lakini Mungu anatufundisha haya atuepushe na ubaya kule mbele. Amen.
Amen.
Kule mbele tuwe salama tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, kesho sinaendelea na kufundisha hii. Saa 10 imefika. Kesho nitaendelea na hii. Amen.
Amen.
Uzuri na uzuri wa kutumia madhabahu mazuri, uzuri na wa kujua mavazi fulani yamebeba roho fulani. Amen.
Amen.
Nguo ambazo zinaitwa sweatpants kwa vijana, sio vijana tu. Sweatpants ni nguo ambazo zinavaliwa siku hizi na wamama, wazee, vijana, wasichana, watoto kwa wakubwa. Amen.
Amen.
Sweatpants. Sasa kitambo nilikuwa najua ni nguo ya kulala na ukiamka unatoa unavaa nguo nyingine na unaenda. Amen.
Amen.
Sasa siku hizi inavaliwa, wengine wanavaa ofisini, wengine wanavaa kwa gym, wengine lakini zaidi gym. Lakini naenda gym. Utakutana nao kwa barabara wamevaa. Mke, mume, mume na mkewe na watoto wake wote wamevaa sweatpants. Na sweatpants ni zile zinawashika. Inawabana vizuri. Sasa wewe ni baba, umevaa longi imekubana. Hii mguu inakaa ni kama sasa wewe ndio umefika 24 years. Na wewe ni mzee wa 40, 50 years. Na umevaa sweatpants na inakuskaza. Na uko na bibi yako hapo imemkaza, na uko na mtoto wako imemkaza, na mtoto mwingine. Na mwingine ako high school na mwingine anaenda university na amevaa. Na umetoka umeenda kutembea. What are you trying to portray? Unajaribu kuonyesha nini? Imebeba roho gani? Hapo mnangojea niseme. Acha niwaambie. Sweatpants imebeba hiyo roho ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sweatpants. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imebeba hiyo roho na imekuwa ni nguo ambayo imekuwa meant kwa youth ama watoto, kuanzia watoto wadogo wakipanda tu, wakifika umri fulani. Lakini sasa inavaliwa na wote. Amen.
Amen.
Ni nguo ambazo zinavaliwa hata kule shuleni. Ukiambiwa ununulie mtoto nguo za malazi, ikiwa ni mtoto kijana, unaweza kama ni place ya baridi, mahali pa baridi, utanunua sweatpants za kulala. Si ni za kulala? Lakini sasa zinavaliwa ofisini, barabarani, kila mahali, wazee kwa wamama wazee, wakubwa kwa wadogo, umri wote ule, sweatpants. Wala hujui maana yake, we unaenda unasema ziko smart. Zingine ni very light. Zimevaliwa, mtu amechorwa mwili mzima, anasema nimevaa sweatpants, ni nzito. Hakuna uzito. Waonyesha nani? Umri wako umeenda, si uvae nguo ya heshima tu, uheshimike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, masaa imeenda. Mungu ananiambia masaa yake imeisha, kwa hiyo Si ni vyema tu nisikie sauti ya Yesu Kristo mwenye madhabahu yake. Amen.
Amen.
Kesho naendelea na hiyo vitu ambayo inaitwa mavazi na mitindo ya nywele na viatu, aina ya viatu, aina ya mavazi both na kata all across. Amen.
Amen.
Wanaume na wanawake tu moja kwa moja. Tupatane hapa kesho tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefikia hapo, napata nafasi nyingine niweze kuombea madhabahu ya Yesu Kristo, tuweze kumtolea Mungu moja kwa moja, tuweze kwenda kutumia damu yake kwa ajili ya masaa haijaenda sana. Amen.
Amen.
Asante sana.